E bwana, karibu tuweze kupashana na kupeana zile habari ambazo zimegonga vichwa vya habari ama zimechukua nafasi katika masuala ya kimichezo. Basi unazipata hapa katika channel yako ya habari za michezo na burudani. Sisi kila siku kila saa tunadondosha habari mpya humu ndani, ili uwe mwanafamilia na usipitwe na habari zetu zote za kimichezo. Basi gusa tu neno subscribe. Kumbuka tunakwenda katika dirisha dogo la usajili ambalo natarajiwa kufunguliwa Disemba 15 na kufungwa Januari 15. Hivyo mambo ni mengi, cha msingi tu ili usipitwe na habari hizo za michezo na burudani, hususan masuala ya kiusajili ambapo kwa sasa yamepamba moto. Basi nakuomba tugusa neno subscribe, utakuwa umesha subscribe ili ujisajili moja kwa moja na channel hii ya habari za michezo na burudani, na kila habari ambayo tunadondosha humu ndani, kama utakuwa umegusa neno subscribe, basi itakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi. Na wewe ambaye bado huja subscribe, ni mara ya kwanza basi unatazama chaneli hii, basi ungana na maelfu ya Watanzania ambao wanafuatilia chaneli hii. Gusa tu neno subscribe, utakuwa umejisajili moja kwa moja na kila habari ambayo tadondosha humu ndani, hususan masuala ya kiusajili ambapo ndio muda wake huu, basi zitakufikia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, yaani notification. E bwana, kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuna tetesi ambayo inawahusu klabu hiyo ya Runyasi ama klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea dirisha dogo la usajili ambalo natarajiwa kufunguliwa Disemba 15 na kufungwa Januari 15. Hii tetesi kutoka ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba inahusu klabu ya Simba. Inasemekana kwamba ipo mawindoni kuinasa saini ya mshambuliaji wa kimataifa wa Uganda Dennis Lukumbi Omedi. Basi hii tetesi inasema ama taarifa zinasema klabu ya Simba ipo mawindoni kuinasa saini ya mshambuliaji wa kimataifa wa Uganda Dennis Lukumbi Omedi. Basi hii ni habari kutoka pale katika viunga vya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Uongozi wa Simba umehamia nchini Uganda kukamilisha usajili wa mshambuliaji Dennis Omedi mwenye umri wa miaka 30 ambaye anacheza kwenye klabu ya Kitara FC inayoshiriki ligi kuu ya Uganda ambapo alijiunga na Kitara FC 2023 na 24 akitokea Boma FC. Basi hizi ni tetesi ama habari ambazo zinawahusu klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ambapo kwa sasa wamehamishia mawindo yao kule nchini Uganda na wakiwinda saini ya mshambuliaji wa kimataifa wa Uganda ambaye ni Dennis Lukumbi Omedi ambaye anakipiga kwa sasa katika klabu ya Kitara FC inayoshiriki ligi kuu ya nchini Uganda. Katika msimu wa 23 24 alimaliza na magoli 14 na kushika nafasi ya tatu katika upachikaji wa mabao katika ligi kuu ya Uganda. Kwenye ligi kuu ya Uganda, huku mfungaji bora alikuwa ni Muhamadi Shabani wa KCCA FC ambaye alimaliza na mabao 17, huku wa pili akiwa ni Isaki Wagoina wa Express FC ambaye alimaliza magoli 14 sawa na Dennis Omedi. Mazungumzo yanaenda vizuri hadi sasa baina ya viongozi wa klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba na Kitara FC ambao msimu huu wa 24 na 25 hawajaanza vyema ligi kuu ya Uganda ambapo wanashika nafasi ya 15 kwenye msimamo, huku kwenye michezo mitano ikifungwa mechi tatu, sare moja na kushinda mchezo mmoja tu, huku Dennis Omondi akiwa hajafunga goli lolote katika michezo mitano, hajafunga goli lolote.
Kutoka katika klabu yake hiyo ya Kitara FC ambayo inashiriki ligi kuu pale nchini Uganda. Simba inataka kuongeza nguvu kwenye safu yao ya ushambuliaji katika dirisha dogo lijalo ili kuwapa changamoto Steven Mukwala na Leonel Christian Ateba, na inatajwa kwamba Simba itampa mkataba wa mwaka mmoja kwanza ili kumwangalia je, yaliyomo yamo. Basi hii ni tetesi ama habari kutoka pale katika viunga vya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Inasema kwamba Simba wapo mawindoni kuinasa saini ya mshambuliaji wa kimataifa wa Uganda Dennis Lukumbi Omedi, bana mwenye umri wa miaka 30 ambaye anacheza kwenye klabu ya Kitara FC inayoshiriki ligi kuu nchini Uganda, ambapo alijiunga na klabu hiyo ya Kitara FC 2023 na 24 akitokea Boma FC. Hizi basi ni tetesi ama ni habari kutoka pale katika viunga vya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ni kwamba wapo kwenye mawindo ya kuinasa saini ya mshambuliaji wa kimataifa wa Uganda Dennis Lukumbi Omedi mwenye umri wa miaka 30 ambaye anakipiga katika klabu ya Kitara FC inayoshiriki ligi kuu nchini Uganda. Na Dennis Lukumbi Omedi ni miongoni mwa nyota ambao walimaliza na mabao 14 nafasi ya tatu katika ligi ya Uganda msimu uliomalizika. Hivyo ni miongoni mwa nyota wa Kiganda ambao wanawindwa na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kwa ajili ya kuwapa challenge Steven Dose Mukwala pamoja na Christian Leonel Ateba katika nafasi hiyo ya ushambuliaji ndani ya klabu hiyo wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo Simba umepanga kumpa Dennis Omedi ama Dennis Lukumbi Omedi mkataba wa mwaka mmoja kwanza kwa ajili ya kumwangalia je, ataweza kufanya vizuri kuelekea ligi kuu ya NBC. Hivyo Simba kama watafanikiwa kumaliza dili hili basi watampa mwaka mmoja kuangalia performance yake na maendeleo yake ndani ya kikosi hicho cha Lunyasi, ambaye anakuja kuleta ama kuongeza nguvu katika safu ya ushambuliaji ambayo inaundwa na Steven Dose Mukwala pamoja na Leonel Christian Ateba ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Basi hizi ni tetesi kutoka ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kama hujasubscribe basi nakuomba tugusa neno subscribe na ujisajili moja kwa moja katika channel yako hii ya habari za michezo na burudani. Kumbuka tunaelekea dirisha dogo la usajili, mambo ni mengi hivyo subscribe ili usipitwe na habari zetu zote za usajili, ambalo dirisha la dogo la usajili linafunguliwa tarehe 15 Disemba na kufungwa 15 Januari. Hivyo mambo ni mengi, nani katoka, nani kaingia, nani kaachwa, bali baki na sisi kwa habari zote za kimichezo, hususani masuala ya kiusajili.